Anafanya vizuri au akaondoka, lazima apite Simba. Huwezi kuwa mchezaji mzuri bila kupita Simba. Simba ndio sehemu ya kukuza vipaji, kuonyesha vipaji. Ndio maana sasa hivi hata wale waliozeeka tukiwaacha wenzetu wanajifisha, wanaondoka nao. Ina maana wanatoka nani kiwa misimu miwili. Mchezaji mzuri unacheza misimu mitano sita, sio misimu miwili. Faisal mchezaji sasa Faisal si tunasubiri muda tu, kwani nje mnasubiri nini? Tunasubiri muda tu. Atapita Simba. Naye mwenyewe ndoto yake lazima apite Simba. Na Faisal ili aondoke aende kucheza nje, lazima aje Simba. Huwezi kucheza kwingine ukaenda nje. Ukija Simba hapa ndio timu ambayo inayofanya makubwa mno sehemu yoyote. Simba inafanya mambo mazuri mengi mengi, hamna mtu asiyojua hilo. Simba ndio umeiona mara 4 mfululizo robo fainali, shirikisho mara 2 mfululizo robo fainali. Hakuna mwingine alokwenda mfululizo mfululizo kama hivi. Simba tunakwenda tunafanya vizuri. Kama unakumbuka wakati ule wa corona, ndugu zetu Ngogwe wanasema oh, mnawafunga hao kwa ajili ya corona, lakini ukija kutamaki unajiuliza we corona una pale. Ndio mimi nilipozaliwa Ngedere, sio kwamba hata chai pa kuipata ile chai ndio mtihani. Shirika utapata wapi sukari, majani ya chai, kila kitu, kijiko utapata wapi, kibakoni, kikombe? Basi wanaenda kula mahindi, ndio wale ndugu zetu Ngogwe. Kwa hiyo ina maana sehemu wanaitaka, ndio maana unaona sasa hivi pointi yao moja, lakini wanakwambia watakwenda. Kwa hiyo kanuni ya mdomo, kamdomo katasaidia, lakini wanatakiwa timu wawe nayo. Timu sasa hivi hakuna. Huyu anamtaja Aziz Ki, Aziz Ki sasa hivi akipata mpira ndani ya 18 pale msiba, akipata nje ya 18 msiba, akitoa pasi hapo mbele ya pasi ya kwenda watu kufunga asisti msiba. Haikuwa huko toka walipokuwa wamenani, unajua wamefanya sherehe yao ya uzinifu siku ya mwananchi. Si uliona pale kuna huyu Aziz Ki alimvisha mwanamke je, wakamwambia wawane. Kwa hiyo wakaingia kwenye ufuska siku yao ya wananchi ile iliyokuwa na ufuska wakautia ndani, basi ndio tu siku walioharibika. Aziz Ki kabadilika, pako ni wachezaji mabaya wanashinda wapi, wanaenda kwenye shisha na wenyewe wanasema, sio nasema mimi MZARAMO, wenyewe wanasema.